Nataka kusema ni siku njema Mungu wetu ameiandaa kama Psalms 118:24 inavyosema. Ni kwa sababu Mungu wetu anatupenda na alitupa siku hii njema na ili tukafurahia na tukashangilia, kwa sababu sisi ni wale alipigania vita usiku huu wa leo, akatupigania vita za kila aina. Hujui zilipiganwa aina gani, hujui zilitumika mabomu mangapi, mabunduki ngapi, na ili wewe ukaweza kupatikana siku ya leo. Tunapenda kumshukuru Mungu sana, ni kwa sababu mimi na wewe tumepewa kibali cha kufika katika nyumba ya Bwana. Tunasema si kawaida. Tunasema kila siku tusichukue kama ni kawaida ati Jumapili ilifika na tukaweza kuhudhuria madhabahu, tukijua kuna wengi wamelazwa mahospitali, kuna wengi wamelazwa katika vitanda nyumbani, maugonjwa, maradhi makuu zimewaremea. Lakini sisi Mungu wetu ametuonea huruma na tukaweza kuwa na afya na hata kuwa na amani kufika mahala hapa. Simbarikiwe sana. Na wakaribisha nyote nikisema ya kwamba muko pahala panastahili na hata wakati unaofaa. Ni kwa sababu Mungu wetu anawapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Masaa yetu ni mazuri kwa sababu siku ya leo Mungu alipanga iwe hivyo. Lakini zaidi ya yote tumekuwa washindi. Hata kama shetani aliweka mitego masaa ajaribu kuiharibu, lakini hata kama hivyo tumeanza tu vizuri na tunaendelea vizuri. Na kwa hivyo tutachukua muda tu mfupi na ili tuweze kufanya yaliyoko mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ujumbe wetu ni ujumbe unayosema a body with many parts. Mwili unao viungo vingi. Bwana apewe sifa. Kama tunavyojijua, mwili wetu una viungo vingi. Na hata kama katika Biblia, hata Biblia inajua hali yako wewe kama huo mwili. Na huo mwili unafananishwa na kanisa, inafananishwa na Mkristo. Bwana apewe sifa. Na ndiposa tunapewa mambo ya mwili na viungo. Tunavyokuwa na viungo vingi katika mwili, tunajua kwa hakika huwezi kuwa na macho tu useme sitaki kitu kingine, nataka tu macho. Macho hiwezi fanya kazi ikiwa peke yake. Sitaki mguu, nataka tu mikono. Mikono haiwezi fanya kazi bila miguu ile. Hutaki shingo. Shingo haiwezi fanya kazi bila kichwa na mwili mwingine. Na kwa hivyo tunataka kunena mambo ya mwili ulio na viungo vingi. Na tutaona katika Biblia jinsi Mungu wetu anavyotuambia katika neno la Mungu. Ni kwa sababu yeye ni mwenye haki na anatupenda. Tulisema kutoka Januari, hakuna siku sisi tutapotea, kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi kila wakati, na ili atuelekeze na ili tusiwe tukapotea. Na ni katika 1 Corinthians 12:12. Neno letu litaanza hapo. 1 Corinthians 12:12. Bwana apewe sifa. Kutoka Januari tumekuwa tukisoma ama Mungu wetu akituelekeza kwa hali ya watu wakawa werevu. Tunapoendelea na safari tusije tukapata shida, na tutasoma kama vile mwili ulivyo mmoja, nao una viungo vingi, navyo viungo vyote vya mwili ingawa ni vingi, ni mwili mmoja. Hivyo hivyo na Kristo. Bwana apewe sifa. Tusome 13. Kwa maana katika roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja, kama ni Wayahudi au Wayunani, kama ni watumwa au watu huru, nasi zote tulinyweshwa roho mmoja. Basi mwili si kiungo kimoja, bali ni viungo vingi. Kama mguu unasema, kwa kuwa mimi si mkono, basi mimi si wa mwili, hiyo isingefanya huo mguu Usiwe sehemu ya mwili. Kama sikio lingesema kwa kuwa mimi si jicho, basi mimi si wa mwili, hiyo isingefanya hilo sikio lisiwe sehemu ya mwili. Kama mwili wote ungelikuwa jicho, kusikia kungekuwa wapi? Kusikia kungekuwa wapi? Au kama mwili wote ungelikuwa sikio, kunusa kungekuwa wapi? Bwana apewe sifa. Hiyo yote kwa sababu ya masaa mtaenda kuendelea, na ili muone hakuna siku kiungo hata kimoja kitaweza kufanya kazi kikiwa peke yake. Bwana apewe sifa. Hakuna siku utasema uhitaji kidole yako moja, kwa sababu haitafanya kazi. Kidole ikiumia utalala kwa kitanda, kwa sababu huo uchungu utaenenda katika mwili wote. Na kwa hakika hiyo kidole, hata kama ni kidogo aje, kitafanya usile siku hiyo ama upoteze usingizi. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba mwili una viungo vingi, lakini viungo hivyo vyote ni za maana. Bwana apewe sifa. Tumeona hakuna siku utakaa bila kiungo kimoja, hata kama ni nyingi aina gani katika mwili mmoja. Mjue ya kwamba huu ni mwili tu mmoja, una viungo hivyo vyote, na hakuna kiungo kisio na maana. Ni kwa sababu hakitaweza kufanya kazi bila hicho kingine. Hivyo ni kusema aje? Imesema ya kwamba sisi wote ni wa roho moja. Sisi ni watu wa Kristo. Na kwa hivyo Kristo ni wetu sisi wote. Kristo hakuna Myunani ara nani. Hivyo ni kusema hakuna kabila lolote. Sisi zote ni mmoja. Haijalishi wewe unatoka kabila gani, umetoka ukoo gani, umetoka kwa maskini, umetoka kwa tajiri. Sisi ni wamoja katika Kristo Yesu, kwa sababu yeye ndiye wetu sisi wote. Kama ilivyo mwili unavyokuwa na viungo vingi, naye Kristo ni hivyo tu. Sisi tu wengi, lakini baba yetu ni mmoja tu, Baba wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Na tunapofanya kazi katika nyumba ya Bwana ama tunavyokaa katika kanisa, tunajua ya kwamba unapomuona dada yako, unapomuona ndugu yako, unapoona huyo mtoto mdogo katika nyumba ya Bwana, unaona ni wa maana sana. Unaona huwezi fanya kazi bila yeye. Yeye ni kiungo chako, wewe ni kiungo cha yule mwingine. Ni kwa sababu sisi tutasaidiana katika maombi, katika kutembeleana, katika kutiana nguvu. Ni kwa sababu hakuna wakati utaweza wewe peke yako. Bwana apewe sifa. Ndiposa tunahitaji kuwa na Kristo Yesu kama baba yetu, na ili kila mtu akuwe msaada wa yule mwingine. Ni kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu, ndiye ako juu yetu, na sisi wengine wote ni viungo kama hizo zinaokuwa katika mwili. Nasi katika mwili wa Kristo, sisi ndio tunatengeneza mwili wa huyo Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunapofanya mambo mabaya kwa yule dada yetu, kwa yule ndugu yetu, tujue hatutaweza kuendelea. Ni kwa sababu huyo ndio atakufikisha kuenenda hapo pengine. Yeye ndiyo atashughulika wakati wako wa mahitaji, wakati wako wa dhiki, unamtarajia huyo dada wala ndugu, na ili awe msaada wako. Na kwa hivyo kama kanisa tunahimizwa ya kwamba tukae kwa umoja, tukae kwa upendo, tukae kama tunashughulikia mmoja na mwingine, kujuliana hali, kuombea mmoja na mwingine. Bwana asifiwe. Lakini si wakati ule utasikia niko na shida. Unapotumia huo muda ama hiyo nafasi yangu, nimeanguka chini, uitumie vibaya na kwenda kuninena hapo na pale.
Jua ya kwamba unaumiza mwili wako mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kama vile mwili ni kiungo, ni viungo vingi. Na kwa hivyo hata sisi katika mwili wa Kristo Yesu, sisi ni viungo vyake. Tunapoenenda tukifanya mambo yasiyofaa kwa mwenzetu, tujue ya kwamba wewe mwenyewe unajikosea. Ni kama kujikata na utasikia uchungu. Kwa hivyo kama kanisa, ombi langu ni kuwaomba ya kwamba ati ya kwamba tuwe na umoja, tuwe na upendo, kwa sababu hizo viungo vyote katika mwili zinapendana. Ni kwa sababu huyu akisema mafikira ikikuja, nichukulie hiyo chai nikunywe, anachukua safari moja na anaanza. Bwana apewe sifa. Nipeleke pale, ni pale kidogo, miguu inafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nasi wacha tupendane. Hii ni kuweka mkazo ya kwamba tuwe watu wa kujuliana hali, watu wa kupendana, watu wa kusikiliana huruma. Unamuonea mwenzako huruma. Wakati unasikia ako na shida hii, tafadhali hata kama huna na uwezo muombee, na usikie umetenga nafasi yako, na ili ukamuombea ndugu wala dada yako, na ili akaweza kupata nafasi, kupata nguvu. Kama ameishiwa na nguvu, kama moyo wake umeinama, unaweza kumsaidia na hali ya maombi na hata kumtembelea. Bwana apewe sifa. Mkienda hata muombe pamoja na yeye, umefanya kazi la busara, kwa sababu unaweza huna hiyo kitu anahitaji. Lakini mkienda mahala pale, muombe wawili ama watatu, Mungu wetu atashuka na watawatenda mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tu viungo wa Kristo Yesu, na mwili huu una viungo vingi. Tujue ya kwamba sisi tutafanya kazi ya Bwana kama inavyohitajika, na ili tuweze kumpendeza Mungu wetu. Bwana apewe sifa, aweze kufurahishwa nasi katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma neno la Mungu katika Ephesians 4:2. Ephesians 4. Bwana apewe sifa. Tumesema hatutaangaliana, tujue sisi ni kiungo kimoja. Unapokutana na ndugu yako hapo kwa center, una make sure umemsalimia, usimpite. Hiyo ndio umoja. Hiyo ndio kujua ya kwamba huyo ni ndugu yako, huyo ni dada yako, usimpite, msalimie. Ephesians 4 kuanzia 2 mpaka 9. Bwana apewe sifa. Kwa unyenyekevu wote na upole, mkiwa wavumilivu, mkichukuliana kwa upendo, jitahidini kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kuna mwili mmoja na Roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Tena kuna Baba mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. 7, ni 6. Mungu mmoja ambaye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Kwa hivyo husema, alipopaa juu zaidi aliteka mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kusema aje? Ati ya kwamba Baba yetu ni mmoja na hatuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Mungu wa kabila gani?
Mungu wa sehemu wa watu wa gani? Sisi wote tunamwabudu Mungu mmoja. Kwa hivyo ni kusema hakuna nafasi unaweza chukua na ili ukamdharau mwenzako. Ni kwa sababu kama wewe ni anaamini Mungu, hatuna Mungu mwingine, huyo ni yeye tu. Baba ni mmoja, Roho ni mmoja, na kwa hakika hatuna mwingine. Na kwa hivyo ndivyo tunaambiwa, kwa sababu sisi ni mwili mmoja wa Kristo. Sisi ndio tunatengeneza mwili wa Kristo. Kama vile mwili unavyo viungo vingi, nasi kama wa Kristo sisi ndio sehemu ya kutengeneza mwili wa Kristo Yesu. Na kwa hivyo tunapoendelea, tunaona ya kwamba tunafanya matendo mema ama tunatenda matendo yanayofaa, na ili tukautengeneza huu mwili ukawa mkamilifu. Ndiposa neno la Mungu linatuambia, kwa sababu hakuna Mungu mwingine, Roho ni mmoja na hata Baba ni mmoja. Tuzidi kupendana, tuzidi kukaa kwa umoja, tuzidi kusikia mwenzako ni sehemu yako. Bwana apewe sifa. Kama saizi mmetext, Mama Chris hajakuja, wewe ni sehemu yake na mwingine, unaona ya kwamba utaenda kujua ni nini hajakuja. Mama Koi hajakuja, unajua ni nini ilimfanya asikafike katika nyumba ya Bwana. Tuchukuliane mizigo na tupendane. Zaidi ya yote ni upendo. Bwana apewe sifa. Bila upendo tutafanya kazi ya bure. Lazima tupendane na ili Kristo aweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo neno la Mungu linatufundisha hali ya kukaa kwa pamoja na hali ya kujua ya kwamba hatuna Mungu mwingine. Sisi zote tunamwabudu Mungu mmoja, tunamwabudu Roho mmoja. Ni kwa sababu hatuna mwingine kando na yeye. Na kwa hivyo sisi zote tunapomwabudu Mungu mmoja, tunajua ya kwamba wewe huna budi kumdharau mwenzako, huna budi, huwezi kumwangalia mwenzako na njia isiyofaa. Kwa hivyo ni kazi yako na yangu tujuliane hali. Chukua hiyo ka message, unamwambia umelala aje? Enda gharama umjulie mwenzako ako aje. Vijana wetu mjuliane hali, na ili yule ako na shida mtaweza kuja na kutuambia ati fulani ako hivi na hivi, ama mzazi wake ako hivi. Na tuko hapo ili tukue pamoja na ili tuweze kujuliana hali na tuweze kupendana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo mwaka huu tunapoendelea katika huu mwaka, kama tunavyosema kila wakati, tumejua jambo lingine, ati wewe na yule mwingine nyinyi ni sehemu moja. Kwa hivyo hakuna wakati utaweza kwenda bila huyo. Utaweza kuendelea bila yeye. Utaweza kujua hali yake. Na tunapofanya hivyo, Mungu wetu atapata nafasi na awe ndani yetu, na ili aje atubariki, kwa sababu tutafanya kusudi tutafanya kulingana na vile Mungu wetu anavyotuamuru. Ati ya kwamba tujue sisi ni mwili mmoja, lakini tuna viungo vingi, na viungo vingi ni dada yako na ndugu yako. Tusipoteze mwelekeo, na ili tuweze kushika neno la Mungu, na ili tuweze kutenda mahusia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea tunasema katika verse 13 ya First Corinthians ilisema ya kwamba ati ya kwamba tujue ati sisi ni wa baba mmoja na hatuna mwingine. Hiyo tushike kabisa. Na ili ukiona mwenzako, watu wa mama moja, mzazi mmoja wanapendana. Na tunahimizwa na ili tuweze kuongeza upendo kwa mmoja na mwingine. Vijana wetu mnapoona wamama wakiwa huko kwa senta, wasalimieni. Unaona kwa hakika, yes, yeye ni wenyu zaidi, kwa sababu nyinyi mnashiriki pamoja. Zaidi ya yote mko kwa kanisa moja. Kwa hivyo utasikia ya kwamba yule mama sitampita, hata kama hakuwa ameniona, wacha niende nikamsalimie dada yetu. Na mnapoamkiana hivyo, baraka za Mungu zinajaa juu yenu. Ni kwa sababu mnaenda kulingana na mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo siku ya leo tunaona ya kwamba tutaendelea kupendana zaidi ya vyote, kwa sababu neno la Mungu linasema jambo lile tuliachiwa ni upendo. Upendo, ukiwa na upendo, upendo hauoni ubaya. Upendo hauna chuki. Upendo hauchoki. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na upendo utavumilia mwenzako. Hata kama akikukosea kidogo, utaweza kumvumilia na utaweza enda kwake na hali ya uvumilivu, na ili muweze mkatatua lile shida. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo upendo ndio ufunguo, kama vile tulisoma wakati mwingine, ufunguo wa aina nyingi. Upendo ni ufunguo utakaotusaidia kufungua katika baraka zetu. Tutakapoendelea kupendana, nasi tunajua ya kwamba tunafungua baraka zetu. Ni kwa sababu tunampendeza Mungu. Katika shule vijana wetu, hebu mfanye hiyo kazi ya kupendana. Hata mpende hao wenzenyu na mvumilie hata kama mtatendewa mabaya, na ili Mungu wetu aweze kuonekana. Na ili tunapokuja katika nyumba hii, tunapoomba kwa pamoja, Mungu wetu anaweza kututembelea. Ni kwa sababu kwa hakika tumefanya kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tutaona ya kwamba tutaendelea kuwa na upendo mkuu, na ili tuweze kutenda mambo mazuri. Huo upendo utatuwezesha mambo mengi. Upendo hauna uchoyo. Upendo hauchoki. Upendo huvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopenda mtu hutachoka kumvumilia. Na kwa hivyo tutavumiliana na ili tuweze kufika mbinguni. Tukiambianaga, hebu nitengeneze hapa vizuri, na ili tukafika mbinguni pamoja. Hebu nirekebishe pale, urekebishe mwingine, na ili tuweze kwenda mbinguni. Lakini ni kurekebishana kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo neno letu lilikuwa hilo, na ili tuweze kujua ya kwamba upendo utatuwezesha kwa mambo mengi. Na ni kwa sababu ya masaa yetu vile ilienda, tutaachia hapo, na ili tuweze kuenenda kwa sehemu nyingine. Bwana Yesu.